Dunia ikiamua kukuangamiza sio kitu. Ilikuwa siku moja wapendwa, nilikuwa na rafiki yangu alinialika mimi na mke wangu na watoto wangu tumutembelee. Tukaondoka asubuhi tukaenda. Tulipofika nina Biblia mkononi, akaniambia, "Evangelist, karibu kwa nyumba." Nikaingia na familia, tukaomba sana, tukamwambia Mungu asante kutufikisha mahali hapa, tenda mema mahali hapa. Rafiki yetu akanisimulia habari zake, akaniambia, hivi ndugu yangu, mahali hapa tulizaliwa watu wanane, lakini leo hii nimebaki peke yangu, wawili wako mjini, wengine akanyamaza. Nikamwambia, mbona ndugu yangu unanyamaza? Akaniambia, ndugu yangu, sina la kusema, bali toka nje mukaone. Nikatoka nje nikaona makaburi yamejipanga, nikainamisha kichwa changu. Akaniambia, ndugu yangu, huyu ni baba, huyu ni mama, hawa ndugu zangu, hawa ni madada, hawa ni watoto wangu waliofuatia. Nimebaki peke yangu, sina mbele wala nyuma. Ndugu zangu wawili waliobakia walipotelea mjini, sina msaada. Akainama chini, akalia kwa sauti kuu, akasema, Mungu, mbona umeniacha? Nikamwambia, ndugu, jipe moyo, jipe moyo, Mungu yuko. Akalia kwa uchungu, akasema, ndugu, munisaidie ndugu wangu warudi. Kwa imani yake wapendwa, tuliomba. Kwa imani yake wapendwa, tulilia. Akatuonyesha shamba kubwa, akasema, kama ni mali ndugu yangu niko nayo. Akatuonyesha gari lake, akatuonyesha mifuko wake, akasema, mali ndugu ninayo mimi, lakini mtoto Mungu naye amechukua wote. Mupenda ukiwa hai, mupenda ukiwa salama, ukiwa unaishi, ukiwa na uzao, ukiwa na ndoa, mshukuru Mungu. Ukiwa unaishi, ukiwa na uzao, ukiwa na ndoa, mshukuru Mungu. Niliyoyaona mpendwa, yalinitia moyo, japo sina leo hii, siwezi kuacha kumwabudu Mungu, maana nina uzao, nina ndoa njema, nashukuru Mungu. Japo sina mali, lakini ndugu yangu, nashukuru Mungu. Ukiwa unaishi mpendwa, ushukuru Mungu. Mwabudu Mungu jameni, kwa moyo mkunjufu. Mungu ni muweza wa vyote, shukuru Mungu. Mwabudu Mungu kwa kweli na haki, mpendwa, shukuru Mungu kwa hali zote.